Unatoa sadaka au unafuturisha watu kwa ile ikhlas. Ukifanya hivyo, yani ukimatajiri kwa matajiri, hiyo inakuwa si mwenendo alotekeleza alosema Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo sio mwendo wake kabisa huo.
Kwani lengo la kufuturisha ni nini hapa? Yani inawezekana mtu akawa anafanya kwa sababu tu ufahari na aonekane amefuturisha, lakini Mtume alikuwa anaikusudia nini kufuturisha watu?
Kufuturisha kwanza ni kujikaribisha, yani kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kupata thawabu. Kwa sababu ukimfuturisha mtu tende moja, thawabu yake ni nyingi sana. Hata ukimpa maji, kile kitu cha kwanza kufuturu ndio kitu cha kwanza mtu kukitia katika mdomo wake wakati anafungua, ile ndio inaitwa futuru. Kwa hiyo mwenye kumfuturisha mtu anapata thawabu kubwa sana, maradufu zaidi ya miezi mingine.
Naam, shukrani sana Shekhe. Tuje sasa.